Na hapa nimepitia hapa umeweka not be kama mtoni ni Azizi Ali, basi Jangwani ni kwa Azizi. Hapa Bumbuli ulikuwa unamaanisha nini Hassan Bumbuli?
Unajua tangu asubuhi kumekuwa kuna maneno mengi sana,
Ni kweli.
na mimi nikawa nawaambia watu wengi kwamba propaganda Yanga ishavuka level ya kufanya propaganda kwenye mambo ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo niliwaambia wale niliowaahidi, nikawaambia ikifika jioni basi kama ni Aziz Ki basi mtaona mwelekeo utaanza kujionyesha.
Kwa hiyo ndio, endelea Bumbuli.
Unaona, na niliwaambia wengine kwamba bana tayari na watu wamesafiri kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tusubiri matokeo, watatuambia kwamba nini kinaendelea, na hizo picha zinaonyesha kwamba watu walikuwa wanapata lunch, yani wamekwisha kutana, wanapata ni lunch ya pamoja, wanazungumza. Kwa hiyo mengine tusubiri, mambo mazuri hayataki haraka.
Kwa hiyo Bumbuli, ishara hii inaonyesha kabisa kwamba mambo ni safi kabisa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unatuambia kwamba Yanga mmemalizana na Aziz Ki Hassan Bumbuli?
sijasema hivyo,
Ndio.
nimesema kwamba ni ishara ya mambo mazuri. Watu wamekutana, wamekaa, wanapata chakula, bila shaka kuna mazungumzo yaliendelea. Outcome ya hayo mazungumzo na hiyo lunch, basi tusubiri, tutakuja kusema nini kinaendelea baada ya hiyo lunch na hayo mazungumzo yaliyofanyika katika hiyo picha inayoendelea hapo.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kupindua meza.
Brother, meza haipinduki kwa michango.
Unamaanisha nini Hassan Bumbuli hapo?
Nakwambia hivi, meza haipinduki kwa maneno na propaganda, meza inapinduka kwa mipango.
Manake
Kwa hiyo unadhani kama wana wao wana picha ya namna ile ya mtu wao anazungumza amekaa kwenye meza, waitoe.
rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji amesema anakuja kwa nguvu, anakuja kwa kasi ya aina yake msimu huu. Huoni kwamba tayari amebainisha hivyo? Inawezekana akamtoa Aziz Ki juu kwa juu.
Hana uwezo huo. Yaani tuzungumze tu ukweli ni kwamba uwezo huo hana. Hayo maneno sisi tumekwisha yazoea sana na tumekwisha yazoea, kwa hiyo yaani yanapozungumzwa hayatutishi.
Lakini Bumbuli, Yanga mnaonekana mnatamba sana. Yaani mnatamba.
Tunatamba, kuna mambo ambayo tumeyasiki katika msimu huu na mambo haya yameonekana yanakwenda vizuri.
Ndio.
Moja ilikuwa ni swala la ubingwa na kutoa mataji tunayoyataka. Kwa hiyo tuko almost there, ndio tuko finali hapa, tunasubiri pointi 3 ili tuwe mabingwa katika pointi 12.
Ndio.
Na huku tuko finali tunasubiri dakika 90 ziamue nani anachukua kombe, ingawa tuna mikakati ya kulichukua kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Lakini tulikuwa na ajenda ya transformation ambayo tumeikamilisha huko, na sasa hivi tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi. Kama unaona, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi leo ametoa orodha ya majina ya mchujo wa awali.
Ndio.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa kupata viongozi kwa mujibu wa katiba yetu ya 2021 ambayo inakwenda kutukamilishia awamu nyingine sasa tuingia ya mabadiliko yetu. Kwa hiyo tunakwenda katika kila tulichokipanga msimu huu, tupo katika track na tupo vizuri. Kwa nini tusiwe na furaha? Kwa nini tusitambe? Kwa nini tusijidai? Ndugu yangu.
Na inaonekana mnafanya mambo yenu kwa umakini sana Hassan Bumbuli, mnaogopesha watu.
Ya, mambo yanafanyika vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila jambo ambalo tunalipanga tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, tunatanguliza uweledi wetu mbele na tunafanikiwa, tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo tuhitimishe tu, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki atavaa jezi ya Yanga msimu ujao.
Hapana, amekuwa anavaa jezi za njano, zinampendeza sana. Tutarajie kwamba ataendelea kupendeza akiwa katika jezi ambazo zimekuwa zikimpendeza.
Ataungana na Yacouba Songne.
Hiyo ni wewe nipigia mstari.
Bwana Bumbuli, siku mwema.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante.